Kwa hiyo huo ndio uhalisia ambao mimi naweza nikakuhakikishia. Kwa hiyo issue ya Elie Mpanzu, labda chanzo changu cha Kongo kinandi kinizingua, lakini kama kikunizingua, Onana out, Elie Mpanzu in. Tena yani kwenye hili tutakufa na Muholanzi yule chief scout bwana Kibu Denis hadai hata shilingi 100 kwa situation ambayo ilikuwa Simba. Simba ilikuwa ni ya kawaida mno, Simba mbovu, Simba inafanya vibaya, huku kelele, viongozi hawaelewani na nini na nini. Nani angemruhusu Kibu aondoke? Priority. Lakini mchezaji mwenyewe alikuwa anasikilizwa, unataka kwenda wapi? Yeye lengo lake ni kwenda wapi? Simba. Na issue ya kwenda kufanya trial na Ndi Jenki ilikuwepo of course, yani hilo lazima tu declare, lakini ukweli ni kwamba kilichoshindikana, kuna baadhi ya vitu havikwenda sawa, sio bila vizuri. Yani yeye aliamini kwa uwezo aliokuwa nao, sio mtu akwenda kufanya nini, yani alikuwa anatakiwa aende moja kwa moja
Majaribio akasajiliwe.
apate hiyo nafasi. Kwa hiyo issue ya kumwambia kwenda kufanya trial, kuna klabu inamhitaji huku na imeonyesha hiyo dhamira, na akiangalia Simba sasa hivi ni moja kati ya klabu ambazo zinaangaliwa sana barani Afrika, lakini ukiacha hivyo ligi ya Tanzania pia inaangaliwa sana. Ndio maana tunaona watu kama vile wakina Fiston Kalala Mayele wameenda ligi ya Misri, tunasikia Stefan Aziz Ki Yanga wamekataa milioni 800 juzi. Nakwambia tena Wydad Casablanca, Roland Makwena aliwafuata kupitia nandi president wa Wydad Casablanca Hisham Meena, walienda kuwaomba Young Africans wakubali ofa ya dola 400,000 kwa ajili ya Stephen Aziz Ki. Yanga wakakataa. Unaona hayo mazingira, sio kwamba Elie Mpanzu haoni, anaona mimi nina potential huku, anaona jinsi Max Nzengeli anavyoimbwa, anaona wakongomani wenzake huku akina Henock Inonga Baka wanatoka hapo wanaenda Farabati, anasikia sifa. Henock Inonga Baka ni mmoja kati ya wachezaji wa Kitanzania, wachezaji ambao walikuwa wanacheza ligi ya Tanzania waliopata nafasi ya kucheza AFCON. Henock Inonga Baka ujue kacheza AFCON. Hapa Chancel Mbemba kutoka klabu ya Marseille ya Ufaransa, hapa Henock Inonga Baka kutoka Simba Sports Club. Wewe unafikiri hawazioni zile sifa na ndio kutoka Kongo? Ni wachezaji wangapi ambao wanatoka kwenye vilabu vya pale pale Kongo walipata nafasi ya kucheza kwenye kikosi cha kwanza cha Kongo? Sijui tunaelewana vizuri.
Na kuelewa.
Kwa hiyo sio rahisi kama watu wanavyofikiria kwamba Elie Mpanzu anaweza tu akaikacha dili ya Simba kirahisi rahisi hivyo.
Elie Mpanzu na Simba imeisha
Haijaisha na haiishi mpaka iishe.
tarehe 3 mwezi wa 8.
Lolote linaweza likatokea. Watu wa Simba wakae tena watulie kwa umakini tarehe 3 mwezi wa 8, au inawezekana hata isifike tarehe 3 mwezi wa 8, kwa sababu mimi mwenyewe taarifa nilizokuwa nazo Elie Mpanzu mpaka jana yeye na wakala wake walikuwa wanawasiliana na Simba ni utaratibu gani ambao tutakaotumia kwa ajili ya kutoa Tanzania.
Mzee wa shushu.
Sijawahi kukulisha matango poli.
Simba inogile.
Nimekupa issue ya Mutale imetiki, Okejepha imetiki. Sisi tunaelewana vizuri, Mukwala imetiki. Na Elie Mpanzu ndo sisi tulikuwa wa kwanza, kama unakumbuka.
Naelewa.
Ilikuwa ni ya nandi ya yule Liki Banda na Elie Mpanzu. Kama unakumbuka, mimi nimekupa hizo deals mbili.
Nakuelewa.
Simba walikuwa wanazipambania. Mpaka leo unaona ndo watu wanahangaika nayo hiyo tetesi mpaka leo. Mimi nimezungumza vizuri kabisa na moja kati ya watu ambao wanamsimamia Elie Mpanzu. For sure mimi nakwambia ukweli. Amezungumza, amesema kwamba wanajiandaa kwa ajili ya kuja Tanzania kufinalize deal ya Simba Sports Club na Elie Mpanzu. Mimi nimezungumza naye for sure. Jana nimeona imetoka taharuki, oh watu wasema oh hey, kaenda jeki na nini. Hakuna hiyo issue, mimi sijakutana nayo. Ikitokea labda hiyo ni surprise. Kwa chanzo mimi ninachokiamini kutoka Kongo, na mara nyingi nimekuwa nikipewa hizi taarifa zinakuwa za kweli, labda tunaye amechanganya. Kwa sababu mimi niko Dar es Salaam, niko Tanzania.
Ndio.
Inawezekana ikawa inafanyika kimya kimya, lakini ndo hata mimi nakuwa mpaka picha nakuwa natumiwaga, ndo nisitumiwe
Mzee wa shushu.
bwana. Mimi nakwambia ukweli, Elie Mpanzu ikitokea ajeje Simba basi bwana, chanzo kimetudanganya kwa mara ya kwanza. Nitakiri nimewadanganya Tanzania, lakini kwa chanzo ninachokiamini mimi, Elie Mpanzu muda wote kuanzia sasa Terminal 3 pale JK Nyerere, sio vizuri, airport, Anakanyaga ardhi ya Tanzania na anakuja kusaini na Simba Sports Club. Wachezaji watatu nakwambia msimu ujao inawezekana Simba Sports Club wasiwepo. Somba Somba Onana, Fred Michael Kouablan, Ayoub Lakred.
Ah, kwa Ayubu hapo.
Hii ni exclusive nakwambia kabisa. Ayoub Lakred, Somba Somba Onana na Fred Michael. Na nakupa kodi. Nakupa hii kodi. Watu wengi hawafuatilii. Angalia Simba wakiwa wanafanya mazoezi. Angalia jezi ya Somba Somba Onana haina squad number.
Ah. Nyuma ya mgongo haina.
Utaingia Instagram, sio nyuma tu ya mgongo. Jezi anatumia Somba Somba Onana kuanzia bukta mpaka jezi ya lovaa haina squad number.
Sio shushu.
Si uangalie, kwani mimi nitakuna we fuatilia.
Ndio safari kwa Benchikha.
Kulikuwa kuna dili ya South Africa. Kidogo kawa mambo yakawa hayajaenda sawa. Kuna deal kutoka Qatar. Alafu kuna issue ya JS Kabylie. Baada ya Benchikha kumchukua Babacar Sarr, baada ya kumchukua Kanuti, zamu ya nani sasa? Zamu ya Onana.
Zamu ya Somba Somba
Kuna uwezekano mkubwa wa Onana akacheza hayo mataifa matatu: Algeria, South Africa na Qatar.
na Qatar.
Na kuhakikishia hili, kuna uwezekano mkubwa. Labda dai chanzo, yani labda isijui, ai chanzo labda kini yani chanzo kikiniua, yani hii chanzo kikiniua basi kimeniua. Wewe unafahamu nimeumbuka.
Umeumbuka.
Hii chanzo hii cha Kongo. Yani labda hii dili isikamiliki. Ila nakuhakikishia dili ya Mpanzu hii hapa. Dili ya Nandi, issue ya Fred Michael. Fred Michael issue yake ni ya Nandi. Ni ya Nandi nani? Nani kocha Fadlu Davids. Fadlu Davids of course, yani lazima tuzungumze ukweli. Fadlu Davids hajavutiwa kabisa na Fred Kouablan. Watu wanaweza kufikiria ni habari za kutunga, lakini huo ndio ukweli. Sasa Simba wako wana haha, lakini kiuhalisia ni 50-50. Fred kuendelea kuwepo ili aendelee kumnandi kumuonyesha mwalimu, kumshawishi ili aendelee kumpa nafasi, ama Fred atafutiwe mtu mwingine kuja kufanya nini? Kuwa replaced. Sijui tunaelewana vizuri.
Nakuelewa.
Ayoub Lakred issue yake ya majeraha, Simba wamefikiria hawezi kwenda kukaa karibia wiki 6 na mtu ambaye hata msimu hujaanza hawajamtumia na hakuna uwezekano wa kumtumia. Na ndio maana nasikia tetesi za kwamba wanamtaka yule golikipa wa Guinea wa mdogo. Mimi nimefuatilia bado sijazinandi sana, lakini nitafuatilia nijue. Umeona? Lakini taarifa niliyokuwa nayo mimi ni kwamba Simba pia walikuwa hawataki kutumia pia golikipa wa kigeni. Lakini wanaona uwezekano wa Aishi Manula kumtumia hivi sasa. Kuna uwezekano kukawa pia kuna ugumu kwa sababu imani ya mashabiki wa Simba hawana, lakini vile vile kwa mtu wangu mimi wa karibu kabisa ambaye yuko karibu na Manula.
Hawana.
Manula mwenyewe anasema kwamba yeye mwenyewe pia ile hamu ya kuendelea kubaki Simba baada ya kuhusishwa na kile kipigo cha magoli 5 imefanya nini? Imeondoka. Kwa Simba wanaona ni bora wafanye vitu viwili, kuriski kwenda kuchukua golikipa wa kigeni Sibula vizuri ili aje ashindane na Ali Salim na Hussein Abel.
Usiniage.
Ndio at least hao makipa ambao watakaobaki kwenye klabu ya nini ya Simba. Kwa hiyo wameamua kuriski hivyo. Lakini kiuhalisia kabisa walikuwa wanataka nafasi za wachezaji wa kigeni sio kwa wachezaji wa ndani, sio kwa golikipa baada ya Ayub kuumia. Kwa hiyo huo ndio uhalisia ambao mimi naweza nikakuhakikishia. Kwa hiyo issue ya Elie Mpanzu, labda chanzo changu cha Kongo kinandi kinizingua, lakini kama kikunizingua, Onana out, Elie Mpanzu in. Mi sikufichi, ni moja kati ya kitu ambacho kitawafanya kuelekea msimu ujao wawe positive, watu wanaanza kufanikiwa zaidi. Lakini ukiacha hivyo ni reshuffle ambao wamefanya kwenye kikosi, Mo Dewji kurudi. Unajua haya yote yanaletwa na Mo Dewji, tajiri.
Ndio.
Kiambiwa tajiri una baya ndo hili. Tajiri bwana kaleta umatemate pale. Watu wametulia, akamwambia bwana tulieni sasa. Mimi nataka nifanye yangu, na kweli kafanya ya kwake.
Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri ni kitu kizuri, umoja, mshikamano, wote mkiwa mnazungumza lugha moja. Sasa mimi cha kuwaonya wana Simba, wamefanya dua, si ndio?
Somo hiyo.
Imesomwa pale Bunju, kunaonekana kuna umoja na mshikamano, si ndio manake? Wanapaswa kutambua football ni mchezo ambao hautabiriki. Wanapaswa kutambua klasi ambayo imetengenezwa na Young Africans na Azam FC kwa misimu hii mitatu na kwa Azam FC kwa msimu uliopita. Yaani hilo wanapaswa kulifanya nini? Kulitambua. Wanapaswa kutambua kwamba msimu huu wamefanya lishafo kubwa ya kikosi chao kuwaingiza wachezaji wapya. Mimi ni miongoni mwa watu ambao wanaamini hivi vilabu vyetu havihitaji sijui muda mrefu kukliki kutokana na mazingira ya ligi yetu. Ligi yetu ina tatizo kubwa sana la kiufundi. Sijui umeelewa vizuri. Yaani unakuta hizi timu zenye level ya kati ni ngumu sana kutoa ushindani. Yaani tukiwa kweli lazima tuseme. Umenikuta niko naangalia mechi ya Dodoma Jiji hapa na Singida Black Stars. Una expect Singida Black Stars kwa namna ambavyo walivyosajili wakina Arthur Bada, wakina Trabitra, umeona wakina Lamine Moro, wakina Nandi, wako wakina Elvis Rupia, wana mtu kama Benjamin Tanim ambaye amecheza mpaka timu ya taifa ya Nigeria. Expectation ni kwamba wanapaswa kwenda kufanya vizuri kwa msimu ujao, wanapaswa kutoa changamoto, na ukiwasikia hata malengo yao ni kukompiti kwenye level ya ubingwa. Sio, umeelewa vizuri? Lakini utashangaa ligi ikija kuanza, pamoja na kwamba wamefanya sajili nzuri, pre-season imeanza mapema, unashangaa kirahisi kabisa wanafungwa, hawana performance nzuri. Mimi nilikuwa naangalia mechi hapa. Yaani ulikuwa uone hiyo performance ya ushawishi kwa dakika 45 ambazo nimeangalia mimi hapa mechi ya Dodoma Jiji, unaona Dodoma Jiji na wenyewe wana hiyo quality ya kwenda kupambana ngadu kwa ngadu na Singida Black Stars hata kama wamesajili. Kwa hiyo timu hizi zenye level ya kati zina viwango ambavyo vinafanana. Kwa hiyo unaona Simba kuingiza hawa wachezaji wapya, inawezekana kama waingiza wasipate hiyo chemistry kwa muda mrefu, lakini wakati wana struggle wakawa wanapata matokeo kutokana na hizi timu zenye level ya kati kuwa na kiwango cha kawaida hasa kwenye level ya ufundi. Simuelewa vizuri. Lakini sasa kuja kwa Young Africans na Azam FC hapo ni kisanga. Kwa hiyo hii dua waliofanya leo wanapaswa kukumbuka class ya Young Africans kwa misimu hii mitatu, ubora wa Young Africans kwa misimu hii mitatu. Wanapaswa kufahamu Azam FC msimu uliopita walishika nafasi ya pili na msimu huu wameongeza wachezaji ambao wana quality. Mtu kama Nandi Shekina Diakite, one of the best talent ambayo ukienda Mali, ukizungumza na watu wa Mali wanazungumza katika engo tofauti. Ni moja kati ya wachezaji ambao walikuwa wanapaswa kwenda kwenye mashindano ya Olympic. Simuelewa vizuri. Best performer, yani ni moja kati ya wachezaji wazuri sana ambao walikuwa kwenye kikosi cha Real Mabako. Lakini ukiacha hivyo wamemchukua Nandi Mamadou Samake kutoka CR Belouizdad. Yaani unaona userious wa Azam FC kwenye kuitengeneza timu yao msimu huu kwa ajili ya kuja kushindania taji. Msimu uliopita walishika nafasi ya pili, lakini msimu huu wako serious kwenye kushindania nini? Kwenye kushindania taji. Lakini ukiangalia mbele yao kuna ratiba ngumu ya Pyramids. Kwa hiyo lazima waende wakakompiti kwenye hiyo level. Sio vizuri. Lakini ukiacha hivyo, wapo wakina Faisal Salum wamebahatika kwa keep. Golikipa Mustafa Mohamed kutoka Al Merrikh ya Sudan wamemkeep. Wakina Pascal Msindo ambao walikuwa na performance nzuri msimu uliopita, Yaya Zaidi, Fuentes Mendoza yule mnandi Mcolombia, tumemuona Blanco yule Johla Blanco ambaye striker wamelisajili kutoka Colombia, mechi karibia ya pili anatupia. Unaona ni wachezaji ambao kwangu mimi wana quality kubwa sana. Kwa hiyo wakati wanasoma dua, naendelea tu kuwa alert wana Simba. Wakati wanasoma dua wakumbuke klasi ya hizi timu mbili ambazo wataenda kucompete nazo kwenye level ya ubingwa. Wasitegemee makubwa sana kwa msimu unaokuja. Mwisho wa siku msimu ukianza, wakianza kuperform vibaya, wakaanza kumshukia Fadlu Davids ambaye amekutana na kikosi kipya. Wakaanza kumshukia Mzee Mangungu ambaye leo hii tumeona wamepatana naye. Na kwa kiasi kikubwa mimi naamini mzee wangu kwenye issue ya usajili wala wasimuonee, alikuwa amekaa pembeni
Mzee wa shushu.
Mimi nakwambia kweli, mzee Mangungu alikuwa pembeni. Yeye ni mtu wa kushauri bwana, hichi na hichi hivyo, lakini issue ya ufundi bwana amekaa zake wapi?
Pembeni.
Boss kubwa mwenyewe ndo alikuwa anasema bwana nani bwana, try again Magoli na timu yenu ya ufundi. Yule nani Muholanzi tena yani kwenye hili tutakufa na Muholanzi yule chief scout.
Ah.
Asilimia kubwa ya sajili za Simba msimu huu kazifanya yeye.
Kazifanya yeye.
Hata dili ya Elie Mpanzu, mimi nakuhakikishia, mtu wa kwanza kabisa kumscout Elie Mpanzu alikuwa ni nani yule Muholanzi, chief scout wa Simba. Yeye ndo aliwashauri muda mrefu sana Simba, nendeni mkamchukue huyu, Kongo kuna vipaji, mbona huyu mtu.
Ni mtu.
Lakini kulikuwa kuna janja janja, hatuwezi kuzungumza sana kwa sababu ndo hivyo kwenye uongozi wa unajua Kwa kuna vitu haviko sawa.
Ndio, naelewa.
Bwana mchukueni huyu
Itawasaidia.
Debora Fernandes Mavambo, yeye sijui umeelewa vizuri. Wakati nani Magori ameenda Zambia, akamwambia kuna huyu mtu huyu
Debola.
ukiacha kwa sababu alikuwa anamtaka Kevin Kapumbu kama unakumbuka. Lakini Kevin Kapumbu amepata timu kwenda nandi Israeli. Umeona? Kwa hiyo kuna mvutano hapo. Kwa hiyo walivyoona hii bwana deal itakuwa gumu, ndo akaambia kuelekea kwa Debora nani?
Fernando.
Kwa hiyo mwisho wa siku unaona kabisa kwamba scout ya Simba ilikuwa ni kubwa zaidi na alikuwa anahusika chief scouting pamoja na issue zao za kiufundi. Kwa mzee Mangungu amweke
Pembeni.
boss kubwa kashiriki kutoa fedha, fedha imetoka ya maana. Hata issue ya Kibu Dennis, sijui tunaelewa vizuri, hata issue ya Kibu Dennis kalipwa kila kitu.
Mchezaji.
Yaani mimi tena nakumbuka tulikuwa tumekaa mimi na wewe kuna sehemu nilikwambia bwana Kibu Dennis hadai hata shilingi 100.
Yeye.
Kibu Dennis baada ya lile sokomoko bwana bosi akauliza bwana huyu mtu tunamhitaji? Viongozi wakasema tunamhitaji huyu mtu muhimu, akasema basi nileteni. Nileteni.
Kilichotokea kwa Kibu ni nini?
Vipi eh?
Ni mbili hizi.
Mbili eh? Naona ndugu yangu. Naona.
Mbili hizi.
Naona mbili hizi.
Za uhakika.
Umeona bwana? Kitu kilichotokea kwa Kibu ni ujinga. Yaani kuna muda wachezaji wetu wanapaswa kujitambua, ni upuuzi.
Kulikuwa kuna haja ya chukua hela ya Simba.
Issue hela, yaani issue iliyoshangaza mimi ni maamuzi yake. Kibu si ana wasimamizi. Mimi na mwanangu Bilali huyu. Akishakuwa vizuri yani kwenye issue za usimamizi sitaki masiara. Kwa mfano issue ya Kibu. Kibu mkataba wake ulikuwa unaisha mwezi wa 8. Alikuwa anajua mkataba wake unaisha mwezi wa ngapi? Mwezi wa 8. Si alikuwa anajua mkataba wake unaisha mwezi wa 8?
Alikuwa anaelewa.
Kwa kama alikuwa anajua mkataba wake unaisha mwezi wa 8, ina maana management yake ilikuwa ishapokea ofa nyingi kutoka sehemu tofauti tofauti, na ofa mojawapo ilikuwa ni ya Yanga. Yanga walikuwa wanamtaka.
Wanamtaka.
Lengo lilikuwa sio kwamba eti labda wamchukue Kibu aende akaongeze labda kitu kikubwa sana. Inawezekana Kibu akaenda akafanya kitu, lakini lengo lilikuwa ni kuudhoofisha nani? Simba. Walikuwa wakichukua Kibu, wakichukua Chama, kwa namna moja au nyingine wanaonekana wameipiga Simba. Na moja kati ya mbinu kubwa sana za timu pia ni kuwadhoofisha wapinzani wako. Sio umeelewa vizuri?
Kuelewa.
Kwa hiyo kwangu mimi Kibu ni mpuuzi, alichokifanya hakufanya fair kwa sababu alikuwa anajua mkataba wake unaisha tarehe 1 mwezi wa 8. Why wakati anasaini mkataba mpya asiwaambie nani viongozi wa Simba, bwana, pamoja kwamba mimi nasaini mkataba mpya, ila kuna ofa nyingi zimenifuata kipindi ambapo mkataba wangu unaelekea kuisha. Sijui umeelewa vizuri eh? Kwa hiyo kama mkataba wangu mimi ulikuwa unaelekea kuisha, it's obvious hizi offers zinazokuja ni lazima mimi nifanye nini? Nijaribu kuzipa kipaumbele pia, hasa hasa offers ambazo zinatoka nje.
Ulaya.
Sijui umeelewa vizuri eh?
Nakuelewa.
Kwa hiyo naombeni hata kama nimesaini, wakija watu muwasikilize. Kama tutaka trial, mimi niende niruhusiwe niende nikafanye nini? Nikafanye trial. Najua tuko katika kipindi kigumu. Naombe moja kati ya vilabu ambavyo ni sikivu na vimekuwa vikitoa wachezaji wengi sana ambao wanaenda nje ni Simba.
Ulaya.
Simba amekuwa ni sikivu sana. Of course nilikuwa namsikia anasema kwamba, nilisikia yule nandi yule anayemsimamia anasema kwamba
Kalo.
alipokea Kibu alikuwa zinakuja ofa, Simba alikuwa anaminya na kadhalika. Kwa situation ambayo ilikuwepo Simba, unafikiri ni nani ambaye angeruhusiwa kuondoka kipindi kile?
Hakuna.
Hem, tuongee ukweli. Kwa situation ambayo ilikuwa Simba ilikuwa ni ya kawaida mno. Simba mbovu, Simba inafanya vibaya, huku kelele, viongozi hawaelewani na nini na nini. Nani angemruhusu Kibu aondoke? Sisi anaonekana ni afadhali. Wana Simba wangekuelewa.
Kungewaka moto
Kwa akili ya kawaida, yeye kama mchezaji, mtu ambaye ni professional, alipaswa kuliona hilo. Lakini sasa hivi unaona Simba wamebadilika. Unaona kuna uongozi mpya, tayari kuna utulivu. Penyeza hiyo ajenda yako. Mimi naamini Simba wangemkubalia na hakuna Mtanzania yeyote ambaye asingemtetea Kibu kuhusiana na kwenda kufanya trial nje, kwa sababu sisi Watanzania wote, wachambuzi sijui, wanahabari sijui, mashabiki, wanataka wachezaji wetu wa Tanzania pia wapate nafasi ya kwenda kucheza nje ya nchi,
kwa ajili ya lengo la
timu ya taifa, sijui vizuri. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye asingemtetea Kibu Denis. Lakini unashangaa Kibu Denis anachukua maamuzi ya haraka bila kuwaaga viongozi wa Simba, kashapokea fedha na nini. Kiuhalisia tukimtetea tutakuwa tunauharibu mpira wetu. Sasa ikitokea leo Kibu kafanya hivyo, kesho akitokea Chasambi, akitokea labda Dennis Nkane, sisi tunaona vizuri, Clement Mzize,
Kwa maana hiyo ama mantiki hiyo, shirikisho la soka Tanzania ama vilabu vyetu vitunge sheria kali kuhusiana na tabia hizi ambazo zinazoendelea kwa baadhi ya wachezaji. Wengine wanaondoka wanasema hawana furaha ndani ya vikosi, wengine wanaondoka kimya kimya. Lakini kwa upande wa Simba waliweza kutoa taarifa kwa umma kuhusiana na Kibu Denis na kusema kwamba watampa adhabu.
Of course.